Kupatiana pesa mshahara,
Ekote mwite ta lem na mshahara.
Huwa anafanya hivi, Anapeana kama leo ni Jumamosi,
Soma ikona. Bala lolo Jumapili.
Kama leo ni Jumamosi, Jumapili, So italetwa leo.
Leo Jumapili.
Sasa leo kwa hiyo pesa Ikae kesho, Kesho yake Ikae siku 3, Apeane kwa watu.
Yauno lolo komarete. Boi moi. Moi inache. Akorsha uni. Koina
Akipeana kwa watu, Hiyo pesa hufanyi chochote, Lakini atazidi kufaidika.
Kaina tunga. Mami soma ibo. Lakini se tolosa dumo.
Amekupa roho ya makaratasi. So ikikaa kwa madhabahu iombewe Jumatatu, Inatumwa roho kwa washirika, Wakipata ile pesa inakaa kwa mikono yao, Lakini ikiingia ikitoka, Kumaanisha hiyo madhabahu pia ina njaa.
Kilipakin. Elemari sese. Edu tiktok ni boy. Icha nalo koloma. Ama di ba ni jetenge.
Piga makofi ya kilomita kama injili na kuingia.
Ama ko ni na etenge.
Bwana Yesu atukuzwe.
Hallelujah.
Bwana Yesu atukuzwe.
Hallelujah.
So sadaka namba 10 ni ya kuua.
Sadaka lo nyate namba 10 rela kakia.
Tunamalizia 12.
Na undo kama kitomon kare.
Sadaka 12, kitabu cha Yoshua 4:8,
Sadaka 10 Kitabu cha Yoshua 4:8.
Ya kwamba Mungu akaambia sasa Musa,
Kwa Mungu ndeke Musa.
Musa alipewa 12,
Kwa nini Musa tomon kare?
Lakini aliitupa. Mama, lakini kwa Musa alipewa 12, Akaitupa, Akapewa 10.
Kwa nini Musa tomon kare? Kochakari. Kwa nini tomon?
Maana 10 ni ya kuua,
Nare tomon on kakia.
12 Ni ya kumiliki
Itomon kare. Lo kakirumia.
Na kuongoza.
Kayait.
Ukitaka kuongoza watu wote, Uongoze hiyo bora mahali unaishi, Tumia 12.
Kote ya ayait tunga. Ayait ni jara. Tosom namba 12.
Yesu wa Nazareti
Yesu loko Nazareti.
Alikuwa na wanafunzi wa kwanza tano,
Ajasi kia kikanye.
Akatumia namba 7, 70,
Kodoli namba 7 70.
Akawa na 12.
Kojalusu tomon kanye.
Baba, ama nimedanganya? Bwana Yesu atukuzwe.
Hallelujah.
Wanafunzi wa Yesu wa kwanza walikuwa 5,000.
Ikia kaka Yesu arais.
Walimfuata kwa sababu ya mikate.
Abuko tupaka nge mkate.
Akawa na wanafunzi wa pili 70,
Ye lukiaret kangare.
Kupumzika.
Akiyangun.
Wanafunzi wengine ambao walikuwa 12, 12 ndio wamemiliki mji wakautangaza Injili.
Iche 12.
Tukazaliwa na wale mitume. Gospel haiwezi zimwa, inaendelea, imesambaa na inaongoza kila maeneo.
Ngolo wai.
Alitumia 12 Kutawala, gospel itawale kila maeneo.
Tosoma itomon kare. Ebe injili kitawala.
Walikuwa wanafunzi 12.
Kaluki ikia itomon kare.
Alipokufa Yuda, Wakaongeza Matias, Wakawa wanafunzi kumi na ngapi?
Na twana Yuda. Oyataine te Matias. Kumi na ngapi?
Injili imehubiriwa na watu ngapi? 12, mpaka tumeipata, imesambaa kote duniani.
Tonite
12 ni ya kuongoza, haiwezi zimwa.
Tomon kare eraite yaite yere.
Alitumia 70, namba ya kupumzika.
Ikai kare eraite kiyemun.
Yoshua akiingia kwa mji ambaye ilikuwa nchi ya Kanaan,
Kilumo Yoshua na marai Kana.
Anaambiwa Yoshua, chukua 12 utoe kwanza ndio uingie.
Koleme tomon kare tete lomio.
Musa angeingia kwa ile mji kumiliki,
Ma Musa beki na kilomo ayai.
Maana alitupa ile 12, Akachukua 10 ya kumaliza.
Na rabu ko chakai to. Olemari itomon luka.
Hangeweza kuongoza wana wa Israeli mpaka mwisho,
Mama beki na yai beli Israel.
Maana namba aliyopewa ya uongozi alitupa.
Ainakite Musa tomon kare ko chakani Musa.
Bwana Yesu atukuzwe.
Hallelujah.
Maana huwezi ongoza watu ukiwa na hasira.
Mami kuna yaite tunga Yesu kinyunyu.
Ilibidi akaitupa ndiye akapewa 10.
Adi Musa chakari.
Maana alikuwa ana fitna 10 ya kuua.
Nare Musa nisarete kila.
Bwana Yesu atukuzwe.
Hallelujah.
Sasa ndiye akapewa hiyo, Yoshua akapewa 12, akaingia akaongoza.
Kwa nini sasa Kare wade Yoshua yait.
Na akamiliki. Huwezi ishi kwa kuataa kama tu caretaker, caretaker kwa Kiteso.
Yaani watchman.
Hapana, umedanganya.
Kekebaran. Oh, mtu wa mkono.
Wewe kama huna madhabahu, hujafanya agano na Mungu, kwa hiyo ndoa wewe ni caretaker.
Ibe ijo mam Edeke kondo ka ura yeke lokakani.
Hata kwa hiyo duka unauza, wewe ni caretaker.
Ijo ko duka de
Kinyozi tu na hujaweka iwe ni caretaker.
Ijasi kinyozi michana kututukende.
Wachawi wakiamua kuizima wataizima.
Ketamos kachuda kare.
Caretaker, hii kiti si yako, ni yangu. Kwa mfano, nikija sasa toka mwalimu kwa hii kiti. Wewe unaenda, lakini kio yako nasema hii ni yangu. Maana umeimiliki. Sasa wewe kama hujafanya hiki kitu tumekuambia, hata uombe kiasi gani, wewe ni caretaker.
Ijo lokakani.
Wewe ni kama koroboi.
Ijo kadoba.
Bwana Yesu atukuzwe.
Hallelujah.
Nikimaliza namba ya mwisho, namba 5.
Namba 5 sasa lokesha.
Kitabu cha Mambo ya Walawi.
Ebe Mambo ya Walawi.
Mambo ya Walawi.
Mambo ya Walawi gira kwa.
Kwa Kiteso.
Lawi, ekitabu loka Lawi.
Nakununulia soda nikitoka hapo.
Mimi sijui kwa Kiteso.
Mambo ya Walawi.
Ekitabu loka Lawi. Hapa, akuje. Ai. Hiyo ndio ngumu sasa kabisa.
Mambo ya Walawi 27. Waweza anzia pale 28.
Andika Walawi 27, 28.
Mwisho 32.
Alafu mpaka 32.
Inasema hivi.
Ebala kona.
Ya kwamba ukitaka kurudisha kitu kilichochukuliwa,
Kikuta kinyakun ibonai aya.
Shamba yako imenyakuliwa,
Ama nakoni.
Wamekunyang'anya vitu zako,
Ademari iboro kon.
Tumia namba 5.
Tosoma.
Namba 5, namba 5. Na ndio maana Yesu alikuwa na wanafunzi alikuwa 5,000, akawalisha mikate.
Ajasi kikiak 5,000 kutangi muka.
Ili azidi kukaa nao.
Tetere tunosa kuiga kanesi.
Akawapa samaki ngapi?
Boinakini koli mosi?
Ilikuwa ngapi? Samaki ngapi?
Samaki mbili.
Na mkate ngapi?
Mkate tano.
Akawalisha tumbo, si ndio? Ili wasipotee, azidi kukaa hapa akihubiria Injili.
Tetere mam kewoliete ojaasi ne ilimonokini.
Walikuwa elfu ngapi?
Oraute ilipon mosi?
Wacha tukuhubiri. Yesu akawa na wanafunzi 5,000, maana yake nini?
Ebe mam akisiana ajasis kikiak 5,000 kanukinyo?
Wanafunzi wa Yesu walikuwa 12, maana yake nini?
Arasi 12 kanukinyo?
Ukienda kanisa moja Katoliki,
Ijo kanisa lo Katoliki.
Wamechora kofia inakaa hivi. Vile baba askofu, usichukue hiyo kofia please. Ile kofia inakaa ile kama ya Katoliki hivi.
Ebe kofia le.
Unaijua?
Le si
inakaa hivi hivi. Hiyo kofia ukichunguza imeandikwa VIVI in numbers. Ni ngapi?
666.
Pale chini imeandikwa Vicarius, maana yake wamejiita hao ndio watoto wa Mungu. Ndio maana nilimwambia Eh?
Imeandikwa nini? Pale chini imeandikwa
Vicarius. Kwa lugha ya Kirumi, mtoto wa Mungu.
Ebe egirite ebe Vicarius.
Sasa hao ndio watoto wa Mungu.
Ikoku nika Edeke.
Bwana Yesu atukuzwe.
Hallelujah.
So hiyo ukivalishwa hivi, wewe hautahubiri injili ya ukweli.
Mam ibisiasere injili loka abeit.
Maana hiyo ndio madhabahu. Alafu kofia yenyewe imekaa hivi. Ikawa imekaa hivi juu. V in numbers, tayari umeambiwa wewe ni Freemason na hujui. Bishop.
Toma okanso de eji 666. Okanso de nabukinya na.
Maandiko inasema hivi nikimaliza.
Ebala kira shakona.
Hiyo kitabu cha Ufunuo wa Yohana
Revelation loka Yohana.
13:17.
13, 17.
Wenye hekima tu
Luka apirianut bon.
Ndio watagundua haya maneno.
Revelation.
Bwana Yesu atukuzwe. Wenye hekima tu Ndio watagundua nini?
Luka apirianut bon.
Haya maneno.
Lu ebuta ajenun akiro nu.
Si upige makofi ya kilo mingi tumemaliza.
Kiloma kani.
Si unisamehe nimekula muda wako mwingi, lakini nakupa kitu.
Anyama kolo na bita polo. Lakini atuko
kuliko tungehubiri. Yesu anaweza. Injili imekuwa mzuri nyumbani, unazidi kurogwa. Ni bure tu.
Aja pinjira ndama ilu mali ko kike mabur pe.
Nafikiria umeelewa nikimkosoa Devi kwa sababu napenda asonge level ingine.
Ani kosoa Devi na ko disco polo.
Bwana Yesu atukuzwe.
Hallelujah.
Ukweli ni nzuri.
Abeit ela.
Ni masaa nataka tumtolee Mungu sadaka zetu.
Apakina lem Edeke iduta nako.
Tumtolee Yesu sadaka zetu.
Lem Edeke iduta nako.
Kule kwetu tunapeananga bahasha, sijui hapa mnafanya namna gani.
Kama kese inaringi bahasha bukan kane. Kulginai.
Yaani mama. Bwana Yesu atukuzwe.
Hallelujah.
Waweza tumia sadaka yako namba 7.
Bina tosoma sadaka 7.
Waweza tumia sadaka yako namba 10.
Bina tosoma 10.
Waweza tumia sadaka yako
Bina tosoma 17.
namba 12. Nafikiria tumejifundisha
Rana shanakini
kuhusu kwenda mbele za Mungu.
Astekna
Wachawi hawaendangi tu juu wanaenda. Wanaenda na target. So usiende tu kwa nyumba ya Mungu, unaenda tu juu unaenda. Juu amesema toa mayai, toa. Juu amesema toa hii, toa. Unatoa kwa nini? Bwana Yesu atukuzwe.
Hallelujah.
Bwana Yesu atukuzwe.
Hallelujah.
Nataka tumtolee Mungu sadaka zetu.
Koso na lem Edeke sadaka ko.
Nilisikia leo ni siku ya mavuno.
Yo kupupu ula pana kidonyana.
Lakini nakwambia ukweli hivi.
Kusa munya bet kona.
Ikiwa mahindi yako ni gunia 10, ya Mungu ni ngapi?
Erai kun kun iguni
Gunia moja, si ndio? Sasa mimi huwa sitaki ukora. Ukikuja kwa madhabahu na kagorogoro kamoja, sitaki ukauke, rudi nayo nyumbani tu.
Buya ka korkor ka pe.
Bure ukiweka utakauka.
Amse kutila kabakun.
Utaonekana we ni mwizi. Mungu anasema usinitolee kitu kile.
Bale ka male.
Sasa kuliko nikudanganye unifurahishe nikule na uzidi kukua masikini na uzidi kukua zaidi, heri nikuambie ukweli na ukweli ikuume, lakini siku moja utakuwa huru kweli kweli. Wangapi wameibia Mungu? Mlifurahia tukifanyia wachungaji hivyo? Wangapi wameibia Mungu?
Musa koko iseti.
Yesu abariki. Ni vizuri kama kuna mtu unacheza naye, heri ucheze na pastor, lakini usicheze na Mungu.
Uleta ka pastor ko nyimere Edeke.
Unajua tumekuja, kuna wakati mmoja nikimaliza hii, tulienda mahali na pastor fulani. Hataki kuambia watu ukweli, kwambia tu toa sadaka. Bora yeye amepata akule, apate transport, yeye hataki kujua. Unatoa, unang'ang'ana, hakuna siku unafanikiwa. Lakini ukweli ni kwamba toa kiwango kinachotakikana. Wacha kuibia Mungu. Juu ukitoa katika haya madhabahu, hakika nawaambieni ukweli, unakaukiwa zaidi. Maana wewe ni mwizi. Biblia inasema usilete kiwete.
Mam alem bone
Na anasema nitawapaka mavi. Kitabu cha Malaki. Anasema mkileta hiyo kiwete ama mniibie, nitapaka nyuso zenu mavi. Ni maandiko. Haya. Kama unajua hujaibia Mungu, chukua sadaka yako, maona mahindi yako leta kwa Mungu.
Mam ikoko ite Edeke, oyau ne. Ijeni ni ilemuti arono koboŋoki nyakore, koyau konye jite.
Hakuna haja tu act drama.
Mam faida.
Bwana Yesu atukuzwe.
Adumuni ilan.
Hakuna haja tu act nini? Drama. Macho ya Bwana ni makali mno. Mungu anaona mpaka wapi? Sirini.
Ete Edeke paka akiyayasit.
Mimi nawafundisha ukweli.
Ŋesi isisianakini abeit.
Na hii ndio ukweli kweli kweli.
Na tabeit kon kapa kabeit.
Bwana Yesu atukuzwe.
Hallelujah.
Si ati nataka kukula. Hapana. Nitaiacha kwa madhabahu. Hakuna chochote. Nawaambieni ukweli. Hakuna chochote nitaenda nacho.
Edakar ŋesi.
Lakini nataka uwe huru kweli kweli.
Kojilacakina kabeit kabeit.
Tumeona Naaman alitoa sadaka, lakini alileta mapooza.
Naaman kolem sadaka, lakini alem.
Vile nimekufundisha, ukitoa kwa hii madhabahu,
Mozo ba kile ya kane.
Ipate mimi pastor siombi na ulete hapa. Yale mapooza uniletea. Pastor anapata mapooza na nyumba yake.
Pasi chini ke toka.
Ukiitoa, ukijua unatoa. Ukileta kwa madhabahu, wewe leta na uache na uende. Leta mapooza hayo kwa madhabahu. Kama mimi pastor siombi, basi mapooza yanakaa kwangu na nyumba yangu.
Kama pastor ni ipi sauri yake.
Bwana Yesu atukuzwe.
Hallelujah.
Nataka tumtolee Yesu sadaka.
Alem Yesu sadaka.
Chochote, sio chochote. Hakuna toeni shilingi, toeni shilingi, hata sururu wewe mupe Bwana. Hata shilingi wewe. Umechukua umeenda umekula naye bolga, imebaki change.
Mtoto wako. Si ndio yule kijana ameenda wapi? Si ndio? Simama kijana kidogo. Huyu jamaa umemsomesha. Huyu jamaa Afike pale Likolis.
Eshisho itwan lo. Odolo Likolisi.
Ako na shilingi 100.
Just shilingi 100.
Achukue anunue mandazi akule.
Wele
alafu anakuletea mabaki ukule. Na umeona, utafurahia hiyo? Yes. Utakuwa amekudharau. Tumtolee Mungu kwa ukweli, na si leo peke yake. Na si leo peke yake. Tukiwa hivyo kwa Mungu tutazidi kubarikiwa. Mimi, sikizeni, mimi nilidanganywa na mapasta. Nilidanganywa siku moja na mapasta. Toa, nilitoa sibarikiwi, lakini siku nilijua ukweli na nikafanya ukweli, nyumba yetu ilibarikiwa, mama yangu, ndugu zangu, nani, yote tulibarikiwa. Huduma yangu sijawahi fanya harambee. Bwana Yesu atukuzwe. Maana nilijifunza ukweli inaweka mtu kweli kweli.
Abeite lachanakin.
Tumtolee. Kama unajua hujaibia Mungu, chukua mazao yako ya shamba ulete.
Kanyi ikoku, mam ikoku itedeke olem kon.
Kama unajua hujaibia Mungu, tuseme ukweli. Kama unajua hujaibia Mungu, leta sadaka yako.
Ilemu iyoŋ ikoron kon kabeite oyau.
Hapa hakuna cha kuimba wimbo. "Wezi wanaenda kwa madhabahu. Sisi wezi, mimi na wewe, sisi ni wezi, twende kwa madhabahu, wezi. Wezi wawili wanaenda kwa madhabahu, wezi wawili wanaenda kumtolea Mungu, wakora, wakora wawili." Mungu hadhihakiwi. Mungu hafanyiwi mchezo. Kwa Mungu hakuna drama. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa Mungu hakuna. Tumtolee Mungu dhabihu. Leo baba askofu atawahurumia. Naona kama baba anataka kuongea baba. Aya, chukua sadaka yako. Kama unajua hujaibia Mungu, tolea Mungu sadaka yako. Nataka tutolee katika madhabahu. Tumtolee Mungu katika madhabahu. Nataka kutolea Mungu kwa madhabahu. Kuna cha kushikilia. Weka hapo. Kuna cha kufanya drama. Tunashikilia drama, na wewe pia mwenyewe ni mwizi. Tunashikilia. Mfanyie tu, mbarikiwe. Si ukweli ni nzuri kuliko nimepata ukiwa na kiona na peleleza. Ikioza. Tumtolee Mungu dhabihu zetu. Tolee Mungu sadaka yako. Tumtolee Mungu sadaka yetu. Unataka tuweke wimbo ya kusema sisi wezi tunaenda kwa madhabahu. Bwana Yesu atukuzwe. Nafikiria nimekufundisha namna ya kutoa sadaka. Umeiongelesha, si ndio? Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu atukuzwe. Haya, chukua mavuno yako. Wenye wana mavuno. Mtu anisomee kitabu tunaenda mavuno yetu moja hivi. Kitabu cha Matendo ya Mitume 5. Tunapokuwa tukiomba, tuombee sadaka. Matendo ya Mitume 5. Mtu anisomee kwa haraka, tuombee sadaka. Alafu Mkuje hapa mbele niwaombee unapokuwa umeenda nyumbani. Kuanzia penyewe. Matendo ya Mitume 5 kuanzia penyewe. Chukua mazao yako ukuje na hapa mbele nikuombee. Chukua mazao yako, leta hapa mbele tukuombee. Simama nayo tu hapa mbele. Simama nayo tu, usitoke hapo. Kuja na mazao yako. Soma hiyo maandiko.
Inasema, lakini mtu mmoja jina lake Anania, pamoja na Safira mkewe, aliuza mali. Akazuia kwa siri sehemu ya thamani yake, mkewe naye akijua haya, akaleta fungu moja akaliweka miguuni pa mitume. Petro akasema.
Sipendi watu kumove move, huwa nachukia sana, maana utakuwa umedharau Yesu. Sema na hiyo yako tu hapo usitoke. Mama, kuna mtu mmoja pale aliniambia akasema ni koroboi. So ni vizuri ukijikubali, ni vizuri tunarekebishana. Hauko unajua, so usifiche kwanza nduguze. Hata kama ni kidogo, wewe njoo naenda kuombea tu. Hata kama unajua umeibia Mungu, lakini siku nyingine najua utafanya hivyo. Si ni sawa? Bwana Yesu atukuzwe. Maana labda huko umefundishwa hii injili, si ni kweli? Hamko umefundishwa, so makosa si yenu. So njoo nayo yenye uko nayo, leo umejua ukweli na itaweka huru kweli kweli. Maana ulifikiria kutoa ni kutoa tu, si ni ukweli? Wangapi wako nayo? Usifiche kule nyuma, kuja tu yenye umekuja nayo, alafu ni tuombe msamaha kwa Mungu, tuambie Mungu hatutaiba tena, si ni ukweli? Maana leo tumejua ukweli kweli kweli. Hata mimi nilikuwa mwizi. Hata mimi nilikuwa mwizi. Lakini nilipojua ukweli nikarekebishwa na nikafanikiwa. Shika tu kitu yako ambayo umekuja nayo. Chukua mahindi yako, shika kwa miguu yako. Asante. Asante. Yesu awabariki. Yesu awatende mema. Chukua tu hiyo mazao yako. Wewe mwenyewe unajua ukweli wako na Mungu, si ndio? Kama nikwambia Mungu, ambia Mungu, sikuwa najua ukweli, lakini leo nimejua ukweli. Nisamee Mungu wangu. Mwenyewe ongea kwa moyo wako. Alafu ambia Mungu, nimejua ukweli. Next nitafanya vile andiko linasema. Nisamee na unifungulie njia zangu zote. Maana wakati mmoja mimi nilikuwa mzinzi, mama, mimi nilikuwa mzinzi. Mzinzi mbaya ya wanawake. Sikuwahi hubiriwa ukweli na mtu ambaye alikuwa mbele yangu. Lakini siku moja nikapatana na Injili, nikafundishwa ukweli. Ukiwa mchungaji, ukiwa mzinzi, wewe ni mbwa imekufa. Na ukifanya uzinzi unakufa. Unakufa kiroho, kimaendeleo. Nilipojua ukweli mama, nikajihukumu. Nikaenda kwa Mungu nikamwambia Mungu, ukweli Mungu, mimi ni mzinzi tena mbaya. Mungu nisamehe. Mungu akanisamehe na akaniondolea nini? Hiyo roho. Lakini nilikuwa na wachungaji wananipombeleza, nimefanya uzinzi, wananiambia hii uzinzi ni mbaya. Niambia, ah, pastor, ah, pastor, pastor. Na wewe ni msharati. Pastor, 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 pastor. Hakwambii ukweli juu utaleta sadaka kanisani. Lakini hii ni ukweli. Inaweka huru kweli kweli. Kweli kweli. Sasa ni wewe mwenyewe chukua nafasi. Mwambie Mungu. Ni ukweli Mungu, mimi nimeiba. Sijafanya ile nitakalo. Lakini Mungu nisamehe, nisamehe. Nimekuwa nikifanya kule dhambi kule nyuma. Nisamehe dhambi na makosa yangu. Na dhambi niliyoisahau, na dhambi, chukua mahindi yako mama mwenyewe, na dhambi niliyoisahau mwenyewe omba ili next. Si lazima hata pastor akwambie, si lazima pastor akwambie. Makanisa wewe ukijua umefanya ndizi zako, sio Jumapili peke yake, beba kamili pelekea Mungu. Pastor akue asipokuwa, si pastor anatoa wadudu waharibifu, ni Mungu mwenyewe. Si ni kweli? Bwana Yesu atukuzwe. Kwa mfano tu hii kitu ikiwa hapa, huyu pastor wangu, huyu rafiki yangu akiwa hapa, makanisa umetoa kamili, si ni kweli? Huyu jamaa anataka kufanya kazi kweli ya kulimia watu kweli. Ataka sana akiombea watu, si ni kweli? So tukifaa tukiwa ukweli na ukweli utakuwa huru kweli kweli. Nyumba ya Mungu haitakosa chakula.
Sasa chukua. Chukua dakika 2. Ongea na Mungu wako. Njoo kwa madhabahu mwenyewe. Panda madhabahu na kanisa. Panda madhabahu, piga magoti yako mwenyewe kule, patana na Mungu wako. Panda mwenyewe, patana na Mungu wako, afu iache huko. Panda madhabahuni, patana na Mungu wako huko kwenye madhabahu. Panda madhabahuni, mwambie Mungu mwenyewe. Mama, kuja, shukuru Mungu ukiwa hapo. Mwenyewe imani yako mwenyewe umejua. Hauwezi lazimishwa. Maana nafikiria umefii. Chukua tu nafasi yako wewe ambao umetoa sadaka yako pia. Inua tu mkono wako juu. Ambia Mungu Yesu, nimetoa hiyo sadaka kwa sababu ya hili jambo. Nimejenga agano langu mimi na wewe Yesu wangu. Nimejenga agano langu. Waweza piga magoti yako hata ukiwa katika hiyo kiti. Uzungumzie sadaka yako. Waweza piga tu magoti yako hata ukiwa kwa hiyo kiti. Mwambie kusema ukweli, Bwana Yesu, sikuwa najua mambo haya. Waweza piga magoti yako hata katika hiyo kiti, mwambie Bwana, sikujua mambo haya. Yesu, nimekuwa nikikuibia. Yesu, nimekuwa nikiact drama. Yesu, nimekuwa mtu wa drama kwa siku mingi. Yesu nisamehe. Yesu nisamehe. Yesu nisamehe. Maana Bwana sikuwa najua. Nimekuwa nikileta vitu kilema katika madhabahu yako. Najiuliza maswali, kwa nini sibarikiwi? Nimekuwa nikitusi madhabahu ya kwamba ya madhabahu hayana nguvu. Nimetusi watumishi wako Yesu. Kumbe mimi ndio nimekuwa na makosa Yesu. Kumbe mimi ndio nimekuwa na makosa Yesu. Nimekuwa nikitusi madhabahu ya kwamba ya madhabahu hayana nguvu, haya madhabahu hayanitetei. Nimezunguka madhabahu mengi, nimetoa fungu la kumi, nimetoa sadaka, nimetoa sacrifice, nimetoa mazao, lakini sijakuwa nikibarikiwa. Yesu nisamehe, mimi mwizi. Yesu nisamehe, mimi niliyekuwa mwizi. Yesu nisamehe, ukweli mimi ni mwizi. Yesu nisamehe, ukweli mimi ni mzinzi. Yesu nisamehe. Nimekuwa nikiact drama mbele zako Yesu. Nimekuwa nikitoa matoleo ya drama mbele zako Yesu. Nimekuwa tu bora nitoe, watu wananiona Baba yangu. Bwana nisamehe, nimelitusi jina lako kwa muda mwingi. Leo nimeelewa neno lako Bwana Yesu. Yesu njoo ndani yangu, nisamehe dhambi na makosa. Yesu nisamehe dhambi na makosa. Yesu nisamehe dhambi ya makusudi. Yesu nisamehe dhambi ya sirini. Yesu nisamehe dhambi na makosa. Yesu nimetenda dhambi. Mimi mwenyewe nimelaani kizazi changu kwa sadaka niliyokuwa naitoa. Umesema utatupaka mavi tukitoa sadaka hii kilema Bwana. Ambia Yesu nisamehe dhambi zangu. Ambia Yesu nisamehe unioshe Baba. Ambia Yesu nisamehe ukanioshe dhambi zangu. Ambia Yesu nimekuwa mtu wa drama mbele zako. Nimekuwa mtu wa mzaha mbele zako. Yesu niondolee roho ya mzaha mbele zako. Yesu nimekuja na hii sadaka hii, ipokee. Ipokee, nitajirekebisha Bwana Yesu. Pokea sadaka hii, nitajirekebisha Baba. Nimekuwa sijui Baba yangu, hata hii sadaka ambayo nimeleta Yesu si kamili mbele zako, maana Yesu mwenyewe unajua. Leo ndio nimejua ukweli Baba yangu. Yesu nisamehe, Yesu nisamehe, samehe watoto wangu Yesu, samehe mke wangu na mume wangu Yesu. Yesu nisamehe kuanzia utotoni mwangu. Yesu nimekuwa nikikuibia Baba yangu.